بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo hatukuwa na darsa ya muhadhara, lakini tutakuwa na maswali na majibu tu. Basi maswali ambayo yametujia haya hapa, kwa sababu sikupata kuandalieni muhadhara leo. Kwa hivyo tutajibu haya maswali inshallah kadri tunafahamu, na inshallah siku nyingine tuendelee na muhadhara. Swali la kwanza linasema, bismillahir rahmanir rahim. Anasema muulizaji, mgonjwa wa maradhi ya wasiwasi ambaye anachukua udhu. Sipendi mtu aseme anachukua udhu, si Kiswahili. Kiswahili anatia udhu, ndio Kiswahili. Anatia udhu kwa tabu na kusali kwa tabu. Asali vipi? Au kuna wepesi wowote ambao unaweza kusaidiwa asiwe katika dhiki sana katika ibada ya sala? Jambo la kwanza ni kuwa awepo mtu pale, ikiwa inawezekana, ambaye kwamba atakuwa anamsaidia kumpa maelekezo, kwa sababu mgonjwa kama huyu anaweza wakati mwingine akaharibu maji sana, kati ya udhu heshi, anakuwa na wasiwasi, sijui hapo shingia, sijui hapo shingia. Kwa hivyo mtu pale mwambie tayari, basi endelea kiungo kingine kama hivyo. Halafu azoeshwe huyu kusoma sana hizi sura za kujikinga. Umefahamiana? Azoeshwe kusoma sana sura za kujikinga, kul a'udhu binnasi bil falaq, qul huwallahu, na ruqya za asubuhi na jioni. Basi anafanya Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, vile ambavyo kwamba amefikia yeye na uwezo wake akafanya, basi ndio hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atampokelea. Na tunamwombea shifa yeye pamoja na wagonjwa wengine. Naam, swali la pili nasema, huyu mtu mmoja huyu maswali matatu haya, imeanza kinyume nyume, hamna tabu. Anasema, je, kama mtu ana matatizo ya jini mahaba, kila akilala anamjia akimgusa. Hii swali la pili, Akimgusagusa pia lazima aoge janaba au mpaka hilo tendo ndo italazimika kuoga janaba? Tunaomba msaada, kwani wengi tunateseka na hali hii. Shukran. Mwenyezi Mungu akupeni siha na afya na ukingeni na marudu mabaya. Kwa hakika haya marudu mabaya haya yanaandama Waislamu wote na hasa wanawake ndio zaidi, kwa sababu wanawake wana mushkila kwamba siku zao wakifika siku zao zile za hedhi au kwa nifasi inakuwa hawapati kusoma Qur'ani, hawapati kusali, kwa hivyo wanapata nguvu. Lakini mtu anatakiwa kwanza, jambo la kwanza, hizi dhikri jamani, dhikri hizi za asubuhi na jioni na zile ruqya. Na samahati Sheikh Al-Khalili kaandika kitabu kidogo, kafanya kakusanya aya, kile kitabu kila mtu, na nimetoa karibu, nimefanya PDF, nimempa admin Amur, nafikiri kishaipeleka katika ukumbi. Someni zile aya zile asubuhi na jioni, ni aya zenye nguvu sana sana sana, yani muhimu sana mtu kusoma zile, yani zile zinakuwa kwa ukinga wa majini, zile zina ukinga mambo ya sihir na uchawi, zina ukinga mambo ya hasad na kijicho, zote zinakusaidia zile aya. Aya nzuri kazikusanya shekhe mwenyewe kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu alompa. Kwa hivyo hilo jambo muhimu kwanza mfanye vile vile. Sasa tukija katika masala haya ya kwamba ikiwa huyu jini kaja kugusa gusa, kama unavyofahamika hapa mwanzo kwamba kakugusa tu hivi, kwa sababu mbele umetaja kwamba au mpaka hakufanya tendo, ina maana anakusudia kwa kugusa gusa tu. Kama kwa kugusa gusa tu hukogi. Hal kadhalika kama kaja kufanya tendo kwa katika usingizi umeota, wewe umeota tu, maana yake hukuona hakika, umeota. Kwa hivyo ukiota inakuwa hukumu yake mpaka ukiamka uone umetokwa na manii, sawa? Ikiwa ukiona manii ukiamka, basi utakoga, kama Mtume sallam alivyojiwa na mwanamke mmoja akamuuliza, akaambia, barihal khafa ya Rasulullah, almar'a tara fi almanam ma yara arrajul.
Madha alaiha? Qala alaiha an taghtasil au alaiha alghusl idha ra'at alma au idha ra'at ma'an. Mwanamke anamuuliza Mtume sallam, je, Mtume sallam ikiwa akamwambia kwamba bari khafa, hakuna tena kujificha sasa, hakuna tena mambo ya haya nini, sheria imekuja, kwa hivyo kila kitu kiulizwe. Katika sheria kuna haya, unauliza kila kitu. Ndio maana Imam Jabir bin Zaid alimuuliza, inasemekana akamuuliza Bibi Aisha kila kitu, yani mpaka anavyoishi na Mtume, mpaka masahaba wengine wakakasirika. Lakini ilifika wakati inaposemekana ikawa sasa nao yale masala wanahitajia. Kwa hivyo katika dini unauliza kila kitu. Kwa hivyo naye anamwambia barih al-khafa ya Rasulullah, anaambia Mtume Mwenyezi Mungu, hakuna tena kujificha. Mwanamke ikiwa ataona kwenye usingizi kama anavyoona mwanamume, vipi, je, akoge? Akaambia naam, ikiwa alipoamka ataona maji, yani ataona manii yani. Kwa hivyo akitoka na manii huyu mwanamke atakoga, lakini ikiwa hakutoka na manii basi hakogi. Tumefahamiana eh? Halafu swali lingine linasema, naomba kuuliza mtu akiwa na mtu ikiwa anasikiliza nyimbo na mpenzi wa na ni mpenzi wa nyimbo yani, na naam, na kutizama kwa macho, akifa katika hali hiyo hatoweza kutamka shahada? Hakuna, sina ushahidi huo kwamba mtu hivyo atakuwa hatotamka shahada, lakini ushahidi wangu ni kwamba hilo ni haramu. Basi ndio ushahidi ninaojua mimi kwamba hilo ni haramu, kusikiza nyimbo haramu. Iko nyimbo hizo ni nyimbo ambazo kwamba zimeambatana na muziki au ngoma, ukitoa dufu. Umefahamiana eh? Nyimbo ambazo kwamba zinapigwa na muziki au ngoma ni haramu. Ikiwa nyimbo hizo ni nyimbo nzuri, ikiwa ni mbaya. Na nyimbo ambazo kwamba hazipigwi muziki wala ngoma, zitatazamwa nyimbo zenyewe. Je, zile nyimbo zinaamrisha mema na kukataza mabaya? Yani ni kama mashairi matupu, yani mashairi hayana kitu yani, ikiwa ni maneno mazuri. Ikiwa yanakataza mema, yanakataza mabaya na kuamrisha mema, hakuna mushkila. Ikiwa ni nyimbo ambazo kwamba zinaleta mtu, zinamsukuma katika mambo machafu, zinaamrisha mambo mabaya, hizi ni haramu kwa hali yoyote, ikiwa zina vinanda, ikiwa hazina vinanda. Sijui ushanifahamu eh? Kuna hali hizo tatu. Hali ya kwanza, nyimbo ina vinanda, hii ni haramu kwa hali yoyote, ikiwa nyimbo yenyewe unamsifu Mungu, hata ukasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na kuna kinanda apige bu bu bu, basi tayari kushaharibu ile la ilaha illa yako kwa sababu ya kile kinanda. Umefahamiana? Kwa hivyo haifai kusikiliza hiyo. Hali ya pili, iwe nyimbo tupu, haina kinanda, itatazamwa nyimbo yenyewe. Je, nyimbo hiyo inaamrisha mema na kukataza mabaya, au ni jambo lilokuwa limeruhusiwa katika sheria, hata kama si jambo la wajibu, basi si vibaya kusikiliza, kama nyimbo zinazohamasisha mambo ya uzalendo wa nchi, ikiwa hazina vinanda, nyimbo zenye kuhimiza mambo ya dini yote, hizo si vibaya ikiwa haina vinanda. Umefahamiana eh? Na hali ya tatu, iwe nyimbo haina kinanda, lakini nyimbo hiyo inaamrisha mabaya, pia ni haramu. Na hii ndio maana ya aya kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, na pengine pia ni Ibn Abbas, labda nimesahau, katika aya yenye kusema wa minan nasi man yashri lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adhabun muhin, kwamba kuna watu ambao kwamba wananunua mazungumzo ya upuuzi ili wapate kupoteza watu kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu bila ya kujua au bila ilmu, na wanafanya wao ni mchezo kama ni mzaha tu, basi hao watapata adhabu kali. Ibn Mas'ud kafasiri kwamba maana yake hiyo kwamba kuchukua au kununua mazungumzo ya upuuzi, asema ni nyimbo, kusikiliza nyimbo ndio hiyo maana yake. Na kuna hadithi ambayo kwamba sitarajii kwamba sanadi yake ni sahihi, lakini maana yake haina mushkila. Na hadithi kama hizi katika hata kama sanadi zake ni dhaifu naweza kuzitumia, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla ba'athani rahmatan wa hudan lil alamin, Mwenyezi Mungu kanituma mimi Kwamba ni uongofu na rehema kwa ulimwengu wote. Wa amarani an amhuwa almazamir walmaazif walkhumur walawthan allati kanat tu'badu fi aljahiliya, na amenituma Mwenyezi Mungu mimi ili nifanye, amenituma ili nifute kabisa mambo ya mazumari zumari haya, vinanda vinanda na vyombo vya muziki vya kupiga muziki vote, mfahame, na mapombe yote na ibada za masanamu. Kwa hivyo ni hadithi ambayo kwamba maana yake ni sahihi, hata ikiwa tutasema kwamba sanadi yake ina mushkila. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ndugu katika swali lako, naam, habari ya kupata shahada hii haihusiani na hili habari ya nyimbo. Mtu anaweza akashuhudia na akawa akaenda motoni vile vile, si hoja. Si Firauni akashuhudia, hatta idha adraka al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin alana waqad asayta qabl. Anaambiwa yani Firauni anazama pale, anasema sasa hivi jamani, nashuhudia Mungu mmoja yule yule ambaye kwamba walimwamini nani? Watu wa Nabii Musa na Nabii Musa mwenyewe. Anaambiwa ndio leo tena aleta habari hiyo. Kwa hivyo si hoja. Alimamu Jabir bin Zaid ni mtu anajulikana kwa elimu yake na ucha Mungu wake na uimamu wake. Alipokuwa katika sakat mauti aliendewa na Al-Hasan al-Basri akaambiwa, akampa shahada. Akajua akamjibu vipi? Akamwambia hiyo tushaisema sana, ikiwa Mwenyezi Mungu atatukubalia. Na yeye Hasan al-Basri akamtizama akamwambia, kweli Jabir bin Zaid, wewe ni mwanachuoni katika Kufa, mwanachuoni alipokuwa hai. Unajua kwa sababu gani hakutaka kutamka? Hakutaka kwa sababu unajua wanavyuoni wao wakifa wanakuwa na akili kamili. Yaani watu ambao kwamba hawatoki na akili, wanavyuoni wanakuwa na akili zao kamili wao. Mfano kwa sababu ya nini ya kwa hivyo akaambiwa alikataa kwa sababu lau alitamka angeambiwa kwamba yeye kamfuata nani? Kamfuata Hasan al-Basri, na yeye walikuwa wanatofautiana katika mambo ya misingi ya itikadi na nini. Kwa hivyo kama kana kwamba kaenda kumsilimisha yani. Kwa hivyo yule na yule alipokusudia, kwa hivyo yule akagutuka akamwambia, mimi nishasema sana hiyo. Kwa hivyo tusichukulie sote kama mtu hakupata kutamka shahada ndio labda atakuwa mtu motoni au vipi. Si hoja. Mambo hayo ni mambo ya ghaibi yako Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndiye anajua. Tumefahamiana eh? Ni kweli tunaona tunatakiwa tuamkishe maiti zetu shahada, na mtu pale vizuri akatamka shahada, lakini hatukati kwamba hiyo itakuwa ndio alama njema au mbaya. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Swali jingine pia huyu ana maswali ya nukta tatu. Anauliza swali ni kufuatana aya ya Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye Suratul Baqara kutokana na aya za funga. Inasemekana kwamba Mwenyezi sio inasemekana vipi? Sio inasemekana, ndivyo ilivyo kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu iliyoteremshwa. Sio inasemekana, ndio Mungu mwenyewe alivyosema. Sawa. Halafu ana maswali yake matatu sasa. La kwanza, je, ni Qur'ani nzima ndiyo iliyoteremshwa kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Qur'ani hiyo ya kwanza. Qur'ani imeteremkaje? Imeteremka katika haja, lakini labda imeteremkaje? Imeteremkaje kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwani Allah kasema hivyo? Kwa nini nakusudia eh? Kwa nini Allah kasema hivyo? Au ni hekima gani mpaka iteremshwe kwao mwezi au sherehe yake ikoje? Haya, shakufahamu. Qur'ani imeteremka yote kamili katika mwezi wa Ramadhani katika Lailatul Qadr, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Tumefahamu, imeteremka yote kutoka katika Lauhul Mahfudh ila samai dunya, ndio hiyo ilikusudiwa hapa. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, yani imeteremshwa kutoka Lauhul Mahfudh mpaka katika mbingu wa kwanza, inaitwa Bait Izza. Kwa Kutoka hapo ndio tena unzila minhu au minha ila ad-dunya nujuman aqsatan hasba alwaqa'i. Mara nyingi tena imeteremka hapo kutoka hapo katika hiyo mbingu ya kwanza kuja chini kidogo kidogo. Sasa mara nyingi ni kwa mujibu wa matukio, si mara zote. Kuna aya zimekuja kwa sababu kuna kitu kinatokea, Mungu ateremsha aya. Nyingine zimekuja hivi hivi bila kuona matukio maalum. Kwa hivyo hiyo aya si kwamba imeteremshwa Mtume miaka 23 ateremshwa Qur'ani, miaka mingapi? 23. Teremshwa kidogo kidogo, kwani yote ilikuwa Ramadhani? Si yote ilikuwa Ramadhani. Ingawa Ramadhani ilikuwa na Jibril kuja kufanya naye revision. Mtume sallam anateremka anakuja kufanya revision ya Qur'an na Mtume sallam. Lakini kuteremshiwa huku ardhini imekuja miezi tofauti. Ramadhani, mfungo mosi, mfungo pili, inakuja miaka yote, inakuja miezi yote. Hiyo kuteremshwa katika uliosoma katika aya hiyo ni kuteremshwa kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja katika mbingu wa kwanza. Halafu umesema swali lako la pili ndio shajibika la pili. Lakini la tatu, kuna hikma gani? Hikma anaijua Mwenyezi Mungu, lakini sisi iliyotudhihirikia kwa uwazi ni kwamba utukufu wa mwezi wa Ramadhani, kuonyesha utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ni kuonyesha utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Basi hilo ndio ambalo kwamba tunaweza kulifahamu kwamba huu mwezi mtukufu, na kwa hiyo ndio Qur'ani imeteremka katika mwezi huu mtukufu, katika usiku mtukufu wa ushda yote Lailatul Qadr. Hivyo ndio tunaweza kufahamu, lakini ni kitu ambacho kwamba tunaweza kusema tunakifahamu tu, si kwamba ni andiko la wazi katika Qur'ani. Naam, swali jingine mwingine anauliza anasema, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeulizwa swali na ndugu zetu waliokuwa nchi za Ulaya. Swali, ikiwa unataka kwenda hija na wewe una madeni kutoka na nchi za huko, unakopwa, kaandika unakopwa, sio unakopwa bwana, unakopa, kukopa ni kingine, unakopa labda friji, TV. Hii si majibu hili swali hili. Nafikiri tumejibu, kwa kwanza liache. Tumejibu nafikiri hili mpaka tuhakikishe, au acha tuendelee, hamna tabu. Hai. Samani yani nakusudia vitu za samani za ndani mpaka gari, nyumba, ila unatakiwa kulipa kidogo kidogo mpaka umalize deni lako. Kwa hivyo kwa hayo unajikuta mtu unaishi kwa madeni na sio kama hutaki kuyalipa. Ni lazima kuyalipa, ni lazima. Je, sasa hapo nitaruhusiwa kwenda hija au ni mpaka niyalipe madeni? Fatwa ya maulama kwa mukhtasar, sitaki kwenda ndani sana. Ikiwa huku kwanza kuna hali mbili. Deni je, lishafika wakati wake kulipa? Halijafika. Ikiwa limefika wakati wake kulipa, lazima ulipe. Halafu tena kama una safari ya hija pesa imebakia, ubakie. Lakini hapa unaeleza wewe kwamba unalipa kwa installment kidogo kidogo. Kinatazamwa, je, wewe ile deni lako uliliacha ulilokuwa nalo huku nyuma, lau utakufa wewe, ukiko cha kulipwa kama akiuzwe ulipwe, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni gari, ikiwa ni chochote, je, kitu hicho kipo? Kama kipo, utaandika katika wasia wako, halafu utakwenda hija, hakuna mushkila. Mefahamiana? Lakini samahati Sheikh Al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala wa ra'a anasisitiza kwamba madeni hayo sio madeni ya riba. Ikiwa madeni ya riba, basi mtu kwanza ajitakase na atubie, ajitubie, alafu ndio aelekee katika nyumba tukufu. Tumefahamiana? Ingawa hili sifikiri kwamba anazungumza yeye kama ni kitu cha lazima kwamba mtu asiende Maka, kwa sababu nakumbuka Sheikh Said Kanubi ana fatwa nyingineyo. Si kwamba nyingineyo sana, lakini fatwa yake ni kwamba ikiwa mtu hajakusudia kulipa kama hivyo, nadhani sio fatwa yake. Lakini bora kwanza nisizungumze mpaka nirejee fatwa yake nihakikishe alijibu hasa, maana yake nimesoma zamani na sikumbuki hasa bidhabti.
Lakini kwa ufupi Sheikh Al-Khalil anajibu hivyo kwamba mtu ajitakase na madeni ya riba kwanza, alafu ndio aelekee katika nyumba tukufu. Na si kwamba ajitakase tu, atubie. Tumefahamiana, atubie kabisa. Kwa hivyo ni hivyo dada yangu au kaka yangu muulizaji, sio kama ni dada au kaka muulizaji. Wewe ikiwa ana kitu, ile mtu ana kitu, lau kama atakufa kitauzwa alipe madeni yake, basi atakwenda. Halikadhalika ikiwa hawakuwekeana muda maalum ile deni, au ikiwa wamewekeana muda maalum na ushafika, basi kwanza anatakiwa nini? Kwanza alipe madeni ya watu. Ikiwa pesa itabakia itamtosha, ndio atakwenda zake hija. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Naam. Naam, mwingine anasema naomba unifahamishe, je, ikiwa ni jambo langu nataka kujua na kulifata, je, nifate inavyofahamisha Qur'an au hadithi za Mtume Muhammad sallam alayhi salam? Kwa sababu kuna shekhe nimemsikia anasema kwanza tusifate maneno ya kiumbe, tufate ya Muumba. Je, hapo ina maana tusifate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huyu shekhe ikiwa anakusudia kwamba tusifate maneno ya Mtume, basi itakuwa na yeye pia hakusema sawa. Lakini mimi sifikiri kama anakusudia hivyo. Yeye anakusudia kwamba kiumbe kama mimi na wewe, yani nakusudia si kiumbe Mtume. Mtume kaletwa kuja kuleta risala, kwa hivyo yeye anafuatwa. Lakini hapa kuna hali, huyu mtu ambaye kwamba anataka kufuata uongofu katika Qur'ani au katika hadithi, ajitazame mwenyewe kwanza. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba si msomi wa dini kabisa, basi Mwenyezi Mungu atuambia tuwasikize maulama, kwa sababu Qur'ani kuifahamu pia si kila mtu anaweza kuifahamu Qur'ani akafahamu hadithi. Kwa hivyo utawauliza wanavyuoni, watakufahamisha kitu unachokitaka ukijua. Umefahamiana? Taban ya kwamba mwingine hayana haja kuuliza, ya wazi, kila mtu anajua Mungu mmoja, Mtume Muhammad mtume wa kweli, mambo ya misingi yote yanajulikana watu wote. Kwamba zina haramu, kuiba haramu, kuua haramu, hakuna mtu alikuwa hajui, hakuna haja kwamba kumuuliza shekhe. Lakini tunasema yale mambo ya fiqh ambayo kwamba yanahitaji maelezo. Mwenyezi Mungu atuambia fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, tuulize wanavyuoni, hakuna wasiwasi wote katika hilo. Lakini ikiwa mtu mwenyewe ni msomi, na kuna daraja taban, kuna daraja kwa daraja, kuna wasomi wakubwa ambao kwamba wana daraja ijtihadi kama Sheikh Khalili sasa hivi na Sheikh Kanubi, wanafuata rai zao wenyewe katika mambo ya rai. Na kuna watu wengine ni mashekhe vile vile wa ilmu, lakini hawakufika jitihadi, wanafuata rai za maulama vile vile. Yote katika maulama watakajaliwa huyu ni mujtahid, utafuata rai zake. Lakini kwa Uislamu kwa ujumla tunafuata, Uislamu kinafuata Qur'ani na hadithi na makubaliano ya umma, mambo matatu. Hayo ndio mambo msingi: Qur'ani na hadithi na makubaliano ya umma. Lakini kwa wale wenye kufanya research wajue tu kwamba kwanza huwezi kuifahamu hadithi kama ni ya kweli si ya kweli mpaka uifahamu Qur'ani. Iko maudhui ile katika Qur'ani imo. Yaani watu wanakimbilia katika hadithi kwanza. Halafu anakuja anakusoma hadithi, anakuja kuta Qur'ani anasema vinginevyo. Anaona yeye anaipinga Qur'ani kwa kutumia hadithi. Hivyo ni rongi. Kwanza ifahamu Qur'ani kwa njia zake zote. Qur'ani unaichukua aya ya Qur'ani itie katika lugha ya Kiarabu na fani zake zote, uangalie, je, imetoa tafsiri, imezaa tafsiri gani? Tafsiri iliyozaliwa na lugha ya Kiarabu ndio tafsiri sahihi, na kama itakuja hadithi nyingine, hadithi yote ile ikawa kinyume na tafsiri hiyo, basi na ikawa haiwezi kuzifasiri pamoja, ni alama kwamba hadithi hiyo si ya kweli. Hiyo ni alama kwamba hadithi hiyo ni ya kutunga. Ndio maana sisi tumezikataa hadithi zote zile ambazo kwamba zinakuja kusema kwamba ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake nyuso zinatazama, kwamba maana yake ni kumuona Mungu, kwa sababu lugha ya Kiarabu inaonyesha vinginevyo katika aya hiyo. Halikadhalika katika aya nyingine ambayo nimeelezea katika nini ile lilladhina ahsanu alhusna ziyada, kuifasiri aya hiyo pia kwa maana yake kumuona Mungu ni kinyume na lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hadithi zinazokuja zote ni uongo, tunajua, kwa sababu mtume hendi kinyume na lugha ya Kiarabu.
Na hadithi sahihi haigongani na Kiarabu wala haigongani na tafsiri sahihi iliyokwenda sambamba na Kiarabu. Kiarabu ndio msingi wa kwanza, inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Qur'an arabiyyan ghayra dhi iwaj. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu. Kwa hivyo huyu, lakini kwa upande mwingine huenda ikawa huyu shekhe ni katika hao wanaitwa nini? Aqlaniyina. Na hawa wako grupu wa grupu, sio namna moja. Kuna aqlaniyina wa ati manake wanaitwa rationalist, wanatumia akili wao, yani wanakataa hadithi, lakini wao kwa namna kwa namna. Kuna wenye kukataa hadithi kabisa, na hawa wanatumiwa na makafiri. Wengine hawajui kama wanatumiwa, lakini hiyo misingi kwa wanatumiwa na makafiri. Kukataa hadithi maana yake ni kumkataa mtume, yani ndio maana yake. Kwa hivyo wewe ukishamtenga mtu na hadithi ya mtume ni kwamba ukishamvunja dini yake yote. Ni sawa sana kumwambia kwamba vile vile asifuate Qur'ani, ni sawa sawa tu. Qur'ani huwezi kuifuata bila hadithi, utasali vipi? Mwenyezi Mungu anasema waqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na mtoe zaka. Tusimamishe vipi hiyo sala? Haimo kwa Qur'ani hamna. Katuambia mtume ndo katufundisha. Tumefahamiana mambo kama haya. Rakaa ngapi tusali? Katika Qur'ani hamna. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wao wanakataa hadithi za mtume kabisa, wako wengine. Na hatima yake nimekuta Dar es Salaam wanasali rakaa mbili. Rakaa mbili, sala zote rakaa mbili tu. Wamezitoa wapi? Wanaungaunga vipande vya Qur'an, wanaungaunga na kutaka wenyewe, wanaungaunga na ungaunga na kutoa rakaa mbili hizo hapo. Wasali vipi? Akifika pale sijui katika sujudu anasema idha jaa kama hivyo. Halafu akisujudu kama umekaa Dar es Salaam basi unaweza kwenda posta kule mpaka uditandike kwa sujudu tu. Siku tatu akimaliza siku tatu tu akisali anasijida kama hii ukubwa wake. Hapa nundu zima. Upotovu ulipotoka. Mwenyezi Mungu shapotoa hao. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Uislamu ni mambo matatu ya msingi, ni Qur'ani na Sunna na makubaliano ya umma. Ikiwa kuna kitu makubaliana umma, ni lazima kukifata. Naam. Kuna mmoja hapa kwanza sijui aliuliza kuhusu sunna, kuhusu mambo bid'a na nini. Ningependa kukumbusha kitu kimoja, nilikuwa nimesahau. Aliuliza kuhusu bid'a, kuna bid'a nzuri na nini na nini, akatoa ile kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotovu. Mimi kule nakumbusha hapa, nilinukuu hadithi na nikasema kwamba ni hadithi ya Mtume alosema kwamba ma raahu almuslimuna hasanan fahuwa inda Allah hasan, kile ambacho kwamba amekiona Uislamu ni kizuri basi kwa Mwenyezi Mungu pia ni kizuri. Nilinukuu hadithi hiyo na nikasema kwamba Al-Albani Sheikh wa Kiwahabi akasema kwamba hadithi hiyo ni hasan. Lakini samahani ikasawa kidogo hapa nilikosea kitu. Al-Albani anasema hivyo hivyo hadithi hiyo ni hasan, lakini anasema yeye kwamba ni hadithi iliyotoka kwa Ibn Mas'udi si kwa Mtume. Hadithi ambayo imenasibishwa na Mtume, anasema yeye hadithi hiyo hiyo, lakini je, imetoka kwa Mtume? Asema haikuthibiti hilo. Je, imetoka kwa Ibn Mas'udi? Asema naam, hilo ndio limethibiti kwamba hii ni maneno ya Ibn Mas'udi. Lakini kwa hali yote ikiwa Ibn Mas'udi kasema hivyo, basi ina maana pia ni kitu chenye nguvu vile vile, kwamba Waislamu wanapoona kitu kwamba ni kizuri basi ni kizuri, hususan kwamba hawa watu hao wanasema kwamba wao wanafuata as-salafu salih, wema waliotangulia. Na bila shaka yote Ibn Mas'ud ni mmoja katika hao, hakuna shaka yote ile. Na ningependa kumkumbusha tena huyu, kuna aya nyingi imepitia pita nimezikuta, maana hawa watu walikuwa wanasumbuliwa na neno kullu bid'a, kullu bid'a, kullu bid'a. Kwa hivyo akasema kila kitakacho, ndio nikamwambia kwamba hii neno kullu halitumiki mara zote kwa maana kwamba kwa maana kila kitu. Maana nyingine inatumika kinyume chake, baadhi ziko nyingi sana za Qur'ani. Na mfano mmoja ukisoma katika sura An-Naml, wa utiyat min kulli, yani kuhusu Bilqis, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wala arshun, utiyat kulli shay'in walaha arshun azim, wa utiyat kulli shay'in, kwamba amepewa kila kitu ni mwanamke. Kapewa kila kitu kweli? Mbingu kapewa, Alkaba kapewa, yaliyoko chini ya ardhi huko kapewa, bahari kapewa, yote, samaki wote kapewa. Kwa hivyo watu hawataki kufahamu.
Si kwamba kila kitu kwamba kapewa mambo mengi, yani kuna mambo fulani kila kitu katika mambo ambayo katika mambo ya ufalme, mambo maalum. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kila kitu. Ndio kama kule kusema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotovu. Si kwamba kila bid'a inakusudiwa kama unafahamu wewe, kila bid'a ambayo haina msingi katika dini ndio maana yake. Mwenyezi Mungu anasema walaqad darabna fi hadha alquran min kulli mathal. Tumepiga mfano katika Qur'ani hii, tumepiga mifano kila mfano, kila mfano. Hisabu ya mifano ya Qur'ani mingapi? Nafikiri ni 30 na kidogo kama hivi, nafikiri mifano yote nafikiri kama 30 na kitu kama hivyo. Haya ndio mifano yote hiyo. 30 na kitu. Anasema anakusudia kwamba kila mifano yani ambayo kwamba unamfanya mtu afahamu haki na batil, yani mifano yote imo ambayo inakufanya wewe haki uifahamu na batil uifahamu. Ndio makusudio. Kwa hivyo siku zote tusiwe watu finyu finyu na wenye fikra finyu. Tunakwenda swali lingine. Mwingine anasema Assalamu alaikum warahmatullahi, na swali, ikiwa kuna msikiti ambao wa kihistoria, yani ulitumika kwa Waarabu zamani, ambao kwa sasa hautumiki kwa sala na wanaingia watu au kupita kama kujifunza au kutembea, je, haifai lile eneo kupiga muziki au kujirekodi? Nafahamu mbili zambi, yani ila nijibiwe kwa kutenda katika ile eneo ni sawa na kupiga muziki msikiti. Okay, shafahamika uandishi, lakini si barabara. Nikeni vizuri jamani, kwanza si wengine kusoma Kiswahili tabu, nifahamiane. Haya, sasa msikiti nini yake na kwa ni ile ile msikiti inakuwa hukumu yake ni ile. Msikiti ukishajengwa hakuna tena kuvunjiwa heshima yake, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ndio kuvunjia heshima. Hukumu yake ni msikiti, haufai kuingia vile kama mwanzo, kama vile hauja msikiti kutumika ni sawa sawa, tunahamu na kutumika ni sawa sawa katika heshima yake. Fi buyutin athna Allahu an turfa, katika nyumba ambazo kama Mwenyezi Mungu kaamrisha zinini ziheshimiwe. Ni nini msikiti? Yani misikiti. Kwa hivyo msikiti hukumu yake ni ile ile. Na ilitokea Mahonda kwenye kuja Unguja kuna msikiti mkubwa wa Ijumaa umejengwa pale. Pembeni yake kuna msikiti mdogo. Ikaja barua kwa Sheikh Khalili kwamba je, huu msikiti mdogo utumike uvunjwe kama hivyo nafikiri, au utumike kwa kufanyia madrasa ya Qur'ani au vipi? Na Sheikh Khalili akawakusanya maulama wawili wengine wakubwa, Sheikh Said bin Khalaf rahimahullah na Sheikh Said Qanubi, wakashauriana na wakaamua msikiti mkongwe usivunjwe vile vile na heshima yake msikiti uendelee vile vile. Kwa hivyo kwanza, kama unavyosema mwenyewe, unajua kwamba hiyo kupiga muziki ni haramu, haifai, iko msikitini, iko si msikitini, sawa tu. Tumefahamiana eh? Ikiwa Ramadhani iko msikiti, na haifai kufanya msikiti ikawa ndio sehemu ya watalii. Ikiwa watakaa mbali kule masala nyingine, lakini kwenda kuingia mule la, ni msikiti kama msikiti mwingine. Kwa hivyo utaendelea hivyo hivyo msikiti, ikiwezekana tu kuujenga upya tuujenga, haikuwezekana lakini unaendelea kwa msikiti. Kwa hivyo heshima ya msikiti zote na unapewa na hauruhusiwi kupiga muziki kwa hali yote wala karibu yake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa hikam. Halafu mwingine anasema kuna swali langu, kuna mwanamke amechoma sindano ya uzazi ya mpangilio. Sasa mara kwa mara anaona damu zinatoka wala hazina mpangilio na hajui kama ni hedhi au la, kwa sababu zinatoka kiasi kidogo na sana, sio kama wingi wa damu ya hedhi, na anataka kufunga na kusali. Je, afanyeje? Akisali inaruhusiwa au la?
Huyu mwanamke kwanza akafanya makosa kufanya hivyo, kama ilikuwa haumwi, kwa nini akachoma sindano hiyo? Lakini kama alikuwa haumwi mzima, alikuwa hana haja kufanya yote hayo, ilikuwa hakuna sababu yote. Lakini damu ambayo kama inatoka namna hiyo, kuna mambo inatazama, mambo mengi kwanza inatazamwa. Kwanza iwe imetoka hiyo damu baada ya siku 10, isipungue siku 10, isipungue siku 10 kwanza ule usafi wako. Usafi wake usipungue siku 10 kwanza. Halafu ile damu iwe ikianza kutoka sasa isipungue siku 3. Umefahamiana eh? Halafu iwe na sifa ya hedhi. Damu ya hedhi inajulikana eh? Wanawake wanajua, nzito, nyeusi, inatoa harufu mbaya. Sio damu, harufu ya damu ya kawaida. Damu yote ina harufu, lakini kuna damu ya hapa kwenye mishipa tu, harufu yake mbali. Damu ya hedhi inakuwa inatoa harufu mbaya zaidi. Kwa hivyo ikiwa mwanamke mwenyewe anaweza kubagua akajua hii damu ya hedhi na hii si damu ya hedhi, kwa hivyo ikija damu ya hedhi ile atajizuia kwa masharti hayo. Lakini so imetoka leo siku, yani siku ishamaliza siku zake, kabla usafi kapata kabla siku 10 hazijamalizika, imekuja damu. Usafi ni siku 10 kwa uchache, kwa kwenda juu hauna mwisho. Na hedhi kwa uchache siku 3, kwa kwenda juu mwisho siku 10. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ikija damu ya hedhi, kama yeye kaijua kama damu ya hedhi, ataacha kusali na kufunga. Umefahamiana? Akimalizika atasali. Lakini kama hakuijua, je, kama hii ni hedhi au si ya hedhi? Umefahamiana? Hakuijua kama hii damu ni ya hedhi au si ya hedhi. Ikiwa inaendelea kutoka moja kwa moja, moja kwa moja inaendelea, haisimami, atasali siku 10 na ataacha kusali siku 10. Kuna kauli nyingi eh? Lakini nakupeni kauli ya Sheikh wetu Khalili ambaye akachukua kauli hiyo, kauli ya Al-Imam Rabii. Si kwamba kuna kauli moja. Siku 10 atafunga, siku 10 inatoka kidogo kidogo pap, siku inatoka pengine masaa tu ngapi. Hii si hedhi. Kwa kauli ambayo tunaifuata sisi kwamba hedhi lazima iwe siku 3. Tumefahamiana eh? Imetokea kama imetoka siku moja tu damu, siku moja anaitazamia kwanza, atajizuia kama ina alama ya hedhi atajizuia, hatosali. Lakini siku ya pili haikutoka tena ile damu, siku ya tatu kutoka tena, kwa hivyo si hedhi. Ina maana sala yake atailipa, sala zake atazilipa. Tumefahamiana eh? Madamu siku zatu hazikufika siku 3. Kifupi ni masala hizi, masala ya hedhi, masala ambazo kwamba zinatatiza sana, kwa sababu wanawake hawako namna moja yani. Lakini sasa yeye huyu kwamba inatoka toka tui tui kidogo kidogo, hii haihesabiwi kama ni hedhi. Hedhi inayotoka lazima iwe siku 3, na damu ambayo kwamba ni faidhi inachirizika. Sio kwamba damu, sio kwamba mwanamke akajipekua pekua atafuta aone damu ndio aseme hedhi. Haitakiwi damu kujipekua, haitakiwi. Damu iwe mtu umetoka wenyewe kaiona. Tumefahamiana eh? Basi namna hiyo. Sijui kama nimekujibu swali lako vizuri, umefahamu hukufahamu. Ikiwa hukufahamu utauliza tena. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam. Na mwingine anasema hii bado ile. Anasema naishi naam, nilikuwa nauliza naishi na mama yangu mgonjwa wa akili tokea amenizaa. Tumejibu tayari. Bado pengine bado, Allahu a'lam. Haya. Anasema naam, naishi na mama yangu mgonjwa wa akili tokea amenizaa, nimemkuta tayari anaumwa. Alhamdulillah, miaka 3 nyuma amefiwa na mama yake na amerithi pesa kadhaa, alhamdulillah. Kiufupi hiyo pesa tumekuja kuipata baada ya miaka 2 tokea mama yake kufa. Swali langu, hiyo pesa tunatolea zaka ya miaka 2? Ikiwa huyu mwanamke, huyu mama yenu alorithi, alikuwa inawezekana zile pesa kuzipata wakati ule, hakuna kilichomzuia, ni yeye wenyewe tu atalipa, atatoa zaka miaka miwili yote, kwa sababu ina maana pesa ni yenyewe tu mmefanya, ni mmeakhirisha wenyewe. Lakini ikiwa haikuwezekana kabisa, ilikuwa hakuna njia yote kuzipata zile pesa, atazilipia zaka baada ya kuzipata. Umefahamiana eh? Ilikuwa hakuna njia yote kuzipata, hana uwezo kuzitumia kwa sababu. Kwa hivyo katika hali hii atalipa zaka, atalipa zaka baada kuzipata, yaani kuanzia muda ambao kwamba iliwezekana kwamba azipate.
Kama mmekaa wenyewe tuanze kuzichukua au vipi, basi muda ule ndio utahesabiwa mpaka mwaka mmoja atalipwa zaka. Ikiwa ilikuwa inawezekana tangu alipokufa yule, inawezekana kuzipata, hakuna mshikili yote, nyinyi wenyewe tumeakhirisha, basi mtalipa miaka miwili kama zaka miaka miwili kama ilivyo kawaida yake. Naam. Unasema swali la pili, tokea baada ya kupata pesa hiyo itakuwa mwaka kamili sasa. Nimepunguza kiasi kwa ajili ya matumizi yake, kiasi ilobaki nimenunulia mali kwa ajili ya kuizungusha biashara. Je, hiyo ninayozungusha biashara nitolee vipi zaka? Unaitolea zaka biashara, pesa unazungusha ile biashara, unatolea zaka biashara vile vile. Sasa hakuna tofauti baina ya zaka mali na biashara, ni 2% vile vile na nusu, yani 2.5 katika 100. Kwa hivyo wewe unajua katika biashara iko pesa ngapi ziko, ushajua mwenyewe, na huhesabu pesa katika biashara, unahesabu bidhaa. Maana kama umetia 1000 riali kwa mfano katika biashara yako, lakini faida yako ni 1200, yani zile bidhaa thamani yake utauza 1200. Kwa hivyo utalipa zaka 1200. So ile 1000 lotia tu na faida yake yani yote unatolea zaka vile vile. Kwa hivyo ni hivyo, utatolea zaka pamoja zote bidhaa zako zile utatolea zaka na hiyo pamoja na hiyo pesa ya msingi. Nafikiri leo tuishie hapa. Insha Allah tabaraka taala tutakuja kufanya nyingine, maswali mengine yalibakia mawili matatu wakati mwingine. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.